Jimmy ni halisi. Yaani ile moyo wa binadamu, moyo unaye pump damu. Ule moyo mimi nilikuwa nauona una hii, mimi nilidhani hapa kuna mfupa, sijui kuna hamna kitu. Moyo ukipiga unauona hadi hapa. Na niliona sasa ile kitu, wakaniambia hii kitu sio ya kawaida. Yaani kwa umri wako, kwa mazingira, sio kawaida.
Sio kawaida.
Sasa pale ndo ikaanza safari ya mimi, nikajua hawa watu wananiloga kweli mimi. Yaani from there tu mimi mwenyewe nikaanza kujiuliza, unajua Uswahili upo. Mimi nilikuwa sijali. Lakini baada ya ile nikaona mimi yani nife kizembe tu hivi, yani kwa leo ningekufa. Nikamwambia Mungu, ukiweza kuniokoa kwenye jambo hili, mimi nitakuwa mchungaji, pastor. Mimi nilisema hivyo hivyo, pastor basi.
Basi.
Yaani mimi ukiniokoa, sasa si nishajua mama yangu anamtumikia Mungu, kwa hiyo nishaonaona, kwa hiyo nikajua hii mimi nitakuwa kama mama. Yani wewe niokoe tu nisife. Mungu kweli akawa mwaminifu, jambo lile likapita bwana. Lilivyopita baada ya kama wiki mbili nikamfuata mamangu, nikapiga magoti, nikamwambia niongoze sala ya toba. Kwa sababu baada ya wiki mbili nikaona naangalia bado niko ile hali haijirudii, nikaona mzee kanisikia.
Kanisikia.
Kwa na mimi ngoja ni mtii. Kapiga magoti nikamwambia kwanza tuanze step number 1, nataka niokoke. Kwa mamangu alikuwa ndo mtu alioniongoza sala ya toba.
Ninaamini, nikukatishe, ninaamini mama alipambana sana kukuombea.
Vibaya mno. Nakumbuka siku mwaka 2012 nilipata ajali pale ITV Mwenge pale. Piga, nilikuwa nimelewa saa 9 usiku, nipo kwenye gari ya mama, ilikuwa RAV4 moja kali sana ya silver. Ndo gari yake anaipenda, ndo gari yake, mimi nimetoka zangu batani. Saa 9 usiku. Alafu mtu wa kwanza kumpigia ndo yeye, mama nimepata ajali, alafu nikakata simu. Akapiga, nikamwambia niko Mwenge, nikakata tena simu. Watu wale Jimmy, Dar es Salaam Ilali, saa 9 usiku ilijaa nyomi mpaka nikaogopa. Watu kulikuwa kimya, ila watu walikuwa kibao, wakaja pale polisi wakachukua statement. Nilikuwa sina hata vitu, yani nilikuwa sina leseni, nilikuwa mambo mengi, lakini kwa neema ya Mungu tuka overcome.
Una leseni? Ulikuwa na leseni?
Sasa gari likaharibika, likamcost hela nyingi na nini. From there mimi mwenyewe sasa, lakini hiyo bado nikarudi tena kwenye tabia zangu za ajabu, nikanatoka bado na nini baada hapo. So mimi nikaja kumpa Yesu maisha yangu 2014 mwezi wa 11.
Rasmi.
Kuanzia siku hiyo nikampa Yesu maisha yangu. Yaani kwamba sasa nitengeneze. Najua haitakuwa rahisi na nimekosea sana kibinadamu, kwa sababu ukimpa Yesu maisha yako bado kuna process ya kutengenezwa. Lakini nilikuwa niko radhi. Kwa hiyo kuanzia 14 nikampa Yesu.
Ukaamua sasa kumpa Yesu maisha.
Sasa nilipookoka nikajitenga, nikavunja line. Mimi tabia ya kubadilisha badilisha simu hii mimi sio kitu cha kawaida.
Hiyo unanikosti sana hata mimi sasa.
Yani
Namshukuru mtu mmoja siwezi kumtaja hapa, ndio ananisaidia.
Amina.
Ima ananisaidia sana.
Anakusaidia sana.
Ananisaidia sana.
Sasa nikavunja line. Alafu nikajitenga mbali na marafiki, yani nikapotea. Watu walidhani nimekufa. Watu wengi walisema nimekufa. Wengine wakasema anaumwa, sio kapata maradhi nini. Kumbe mimi nilifunga na kuingia kwenye maombi miezi 5. Yaani basi tu, si tumeshaamua kuokoka. Mimi si nilikuwa niko duniani nafanya kwa ukamilifu, na huku kwenye wokovu ngoja sasa nifanye.
Kwa ukamilifu.
Ngoja nijaribu, nione mpaka point ambayo nasema okay, kumbe ndo iko hivi.
Kuna nini huku?
Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi, nikawa sina mawasiliano miezi 5. Ndani ya ile miezi 5 ndo nikapata maono ya kwanza makubwa maishani mwangu.
Lini kabisa?
Nikatembelewa na Bwana. Malaika wa Mungu alinitembelea.
Ilikuwa ni maeneo ya wapi unakumbuka?
Ilikuwa nilichukuliwa katika roho.
Ulikuwa no, sehemu ambako ulikuwa Gongo la Mboto nimepako.
Nilikuwa Gongo la Mboto. Wakati huo nakaribia kuingia, actually ndio nilikuwa nimeingia chuo. Mimi niliacha hadi shule. Lakini nilipookoka nikaona ngoja ili nisirudi kwenye yale maisha, ngoja nirudi niende shule, chuo.
Ndio, chuo.
Kwa nikaingia. Kwa wakati najiandaa kwenda chuo Gongo la Kampala University, KIU, nimesoma pale kule.
Nakijua.
Nilikuwa naishi maeneo kule.
Yes. Sasa mimi nilikuwa naishi Banana, kwa hiyo unaniambia najua.
Nikatokea maono ya kwanza, maono ya kwanza, maono ya kwanza ndio niliyapata kule. Malaika wa Mungu alinitembelea.
Mambo ya kiroho sasa.
Baada ya hapo inajua.
Baada ya hapo sasa malaika walionitembelea walinichukua nikapelekwa angani katika roho.
Ndio.
Mtu mmoja ambaye anatazama anaweza asielewe sana, na sio kosa lako.
Asielewe.
Maana hata Paulo mwenyewe kwenye Biblia anasema namfahamu mtu ambaye miaka takriban 12 iliyopita alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Alikuwa rohoni ama mwilini, mimi sijui. Yaani Paulo mwenyewe anajiongelea mwenyewe kwamba wakati tukio lile la kiroho linatokea, ukiniuliza Paulo ulikuwa mwilini au rohoni, mimi sijui, ila mimi nilichukuliwa katika roho.
Sijui. Nilichukua katika roho.
Na mimi hivyo hivyo nilichukuliwa katika roho, nikapelekwa, nikakutana na malaika mmoja. Sasa kwa mara ya kwanza nakutana na malaika. Sasa mimi nilikuwaga nimejua malaika wana mabawa. Jimmy, ndo tumejuaga, tumeona michoro maisha yetu. Kumbe kuna kundi la malaika ambao wanaitwa the witnesses, au ni mashuhuda. Kundi hivyo linaitwa mashuhuda, liko mbinguni, ambao ni wanashuhudia matendo makuu ya Mungu kwa wanadamu ambao hawana mbawa. So mmoja wa wale alinitokea. Alikuwa ana kibakuli cha dhahabu.
Okay.
Naomba tu niongee kwa haraka ili mtu aelewe kwa nini tunaongeleaga haya mambo, kwa nini wewe ni prophet.
Sawa, sawa, sawa.
Alikuwa na kibakuli cha dhahabu. Alafu wakati nimesimama tu, unaelea tu angani.
Ndio.
Nimesimama, akaniambia sogea mbele. Alikuwa anaongea Kiingereza, Kiswahili sijui, ila mimi nilikuwa namuelewa.
Lugha anayoongea.
Yani actually malaika alikuwa hata afungue mdomo. Yani ndio maana nasema sijui alikuwa anaongeaje. Ila mimi alikuwa najua ananiambia njoo.
Sawa. Fanya.
Ila mdomo kama mdomo haufunguki.
Sawa.
Kwa kama tunaongea kwa akili.
Yes.
Kwa hiyo nikamuelewa, nikasogea mbele, alivyoniambia njoo mbele, nikasogea mbele. Akaniambia siku ya leo ikumbuke, kwa maana Mungu aliyokuumba, aliyoziumba mbingu na nchi. Akamsifia sana Mungu. Akasema anakuita kuwa nabii na anatakasa kinywa chako kwa ajili ya mataifa. Alafu wakati bado anaongea akaniambia tazama wenye uhai wanne. Wakashuka malaika wengine wanne. Wakawa tu wanaelea, yani wanashuka. Wale walikuwa wanafanana kila kitu. Yani kama wewe muwe wanne.
Sawa.
Siwezi nikasahau wale malaika wako wanne walifanana kila kitu. Walivyoshuka wao hawakugusa pale tulipokuwa sisi. Walielea juu kidogo, wakawa wananiangalia tu. Wao nao walikuja kushuhudia. Kumbe siku hiyo ndo Mungu alikuwa anaingia agano na mimi kwamba sasa wewe utakuwa chombo changu ya covenant.
Covenant. Covenant.
Yule malaika akaniambia fungua kinywa chako, nikafungua kinywa changu, akachovya mafuta. Alikuwa na mafuta kwenye bakuli, akanipaka kwenye ulimi wangu. Nilivyoguswa na yale mafuta, akaniambia nenda. Alivyosema nenda, nikarudi kwenye hali yangu. Kuanzia siku hiyo nikaanza kuona, nikaanza kujua, nikawa naelewa.
Do? Na kuanzia hapo ilikuwa ukikutana na mtu yani unaona kila kitu chake.
Yaani ilikuwa rahisi sana. Rahisi sana. Yaani naweza, yes, yani ni rahisi, yani kwamba ni karama.
Macho yakawa yamefunguka.
Yaani ndio maana mimi nikiona mtu anaomba Mungu nifungue macho,
Ni karama, yes. Uelewi yani.
yani kidogo inaniletea shida. Kwa nini? Kwa sababu mimi sikuomba.
Ni Mungu mwenyewe
Yaani kuna namna ambayo Mungu amewachagua watu.
tunaita alikuwa anoint, alichagua, alikuchagua mwenyewe.
Yes. Mwenyewe bila chochote.
Na mimi kwenye issue ya macho kuona, mimi nasemaga ni Mungu mwenyewe anakuchagua.
Ndio. Kabisa.
Yaani kuna watu purpose ni Mungu hapa duniani anajua kabisa huyu atakuwa wa kwangu.
Hiki ni chombo changu.
Kabisa. Hata ukimuona vipi, akishampa yale macho amempa.
Yaani hata na ndio maana watu wengine wanasema labda niishi maisha fulani. Hapana, ni karama.
Mama yako alikuja kuelewa hicho kitu.
Ni wa kwanza kunitabiria. Kwa sababu baada ya vile nilimwambia, nakumbuka nilikaa kwanza kimya. Then kuna siku tulikuwa actually siku ile ile ya pili nadhani tumetoka kanisani, nikamwambia, ilikuwa ni Jumamosi maono nimepata. Jumapili yake tunaenda kanisani, tumetoka ibadani kwa mama kule. Nikamwambia jana nimeona malaika. Kwenye gari kila mtu akakaa kimya. Sasa wanajua mi CV yangu ilikuwaga mbovu, afu ndo nimeokoka tu miezi mitano, naona malaika, watu kama wakamute na mimi nikamute.
Ilikuwa mbovu. Wakamute.
Nikaishia hapo. Hamna mtu nikaona mbona kama nisichanganye watu.
Changanya watu.
Ehe, nikatulia. Sasa baada ya hapo nikawa mimi naona, yani mimi nikaanza kutabiri, yani nikawa naambia bwana fulani fulani anaenda kwa hivi. Kuna siku nikaambia nimeona ndege inaanguka. Jioni ya Taifa Habari watu wanaangalia ndege sijui Ufaransa imeanguka.
Imeanguka.
Ambie hiyo ndege mimi niliona. Kwa mama ndo akaanza, unajua wa mama Akanoti. Siku moja akaniita akaniambia, njoo mtoto wangu nikueleze wewe ni nani.
Akanoti kitu.
Sasa mimi nilikuwa sijui kuhusu manabii. Mimi nidhani kila mlokole anaona. Mama akaniambia ulicho nacho watu wanakihangaikia.
Sana.
Watu wanakihangaikia. Kwa akasema hii inaitwa unabii, ndo akaanza kunielekeza.
Wanafunga, watu wanaenda misituni.
Kwa mimi nikaanza kuitwa nabii na watu wa nyumbani. Sasa unajua kuna ile nabii ila mtu ajui kwamba ukubwa wake wa jambo. Unajua kuna wanakwambiaga ukianza safari wanakutia moyo. Safari ikikolea wanaanza kukusanifu. Yaani nikiwa namaanisha kwamba mwanzo alichukulia nabii tumtie moyo aendelee kijana kumbe iko serious, iko deep. Sasa watu nilivyoanza kupaa viwango vya kiroho vya hatari, walokole wakaanza kupata shida. Walokole wakaanza kupata, huyu bwana mdogo vipi bwana?
Wakaanza kupata shida.
Huyu kaokoka juzi tu, sasa hivi nabii. Wakati wao wenyewe walikuwa wananiombea ni, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa hivi.
Na kuanzia hapo sasa ukaanza moja kwa moja sasa kufanya huduma.
Yes, nikaanza huduma. Nilianza kanisani kwa mama, lakini mbali na hivyo liko Kitunda.
Na mama kanisa liko wapi kwa sasa? Kitunda. Ana church pale kubwa.
Yes. Ana church sana sana.
Unamsupport mama? Huwa kuna wakati unakwenda pale?
Sasa hivi siwezi.
Why?
Sasa hivi siwezi kwa sababu
Kuna shida?
no, mimi na yeye tupo vizuri sana. Tena na tuna mkakati wa kuhamisha huduma yake tuilete huko mjini, sababu kule watu kufika ni kazi.
Sawa. Inakuwa kidogo changamoto.
Sasa hivi siwezi kwa sababu ya viwango vya kiroho nilivyofika. Wale watu wa kule, unajua Jimmy, Mungu anaweka chombo mahali ambapo kitaeleweka. Mimi nikienda nitawa confuse.
Nita confuse.
Sio, unanielewa?
Ila mama anakuelewa.
Vipi vibaya. Mama anakuja ibadani kila Jumapili kwangu. Anatoka ibadani kwake anakuja kwangu. Yaani nikiwa namaanisha kwamba nitapeleka kitu ambacho ni kikubwa kwa lile kundi ambalo ni zaidi ya upeo wake. Paulo akasema mlikuwa nawapa chakula ambacho ni chepesi, lakini sasa naanza kuwapa vyakula vigumu.
Vigumu.
So, sidhani kama lile kundi liko tayari kwa ajili ya vyakula vigumu.
Naelewa. Kwa ajili ya vyakula vigumu.
Unajua mimi ndo nimekuja na ile doctrine au ile revelation ya angels. Yaani kama umeingia YouTube katulia, au utasema ile doctrine ya angels, kwa sababu mimi tangia mwanzo wa wito wangu mimi nimekuwa na angelic encounters au kukutana na malaika sana. Yaani Mungu kama katika area ambayo amesema sasa hii itakuwa area yako, ndio hiyo. Sasa makanisa yetu unaelewa hayako tayari.
Hayako tayari.
Kanisa yetu anapenda mafuta, maji, ombea mafuta yangu, unajua mafuta ya upako, maji ya upako.
We hivyo vitu huna?
Mimi sina. Na sina sio kwa sababu na dhihaki au si, mimi sina tu, sio revelation.
Hapana, kwa sababu ya maagizo, so revelation yako.
Sio ya kwangu.
Kwa hiyo umeambiwa tu muombee mtu, pokea in the mighty name of Jesus, nenda.
Sina maji, sina mafuta, sina chochote. Nilimwambia Mungu nataka anointing, upako, neema inaitwa supreme anointing. Yaani mimi nataka neema ambayo inaweza ikamcover mtu yuko Marekani nikiwa Tanzania. Yaani akasema mimi mtoto wa prophet, sio masiara, in the spirit yuko covered kwa neno nitalotamka. Ehe. Basi na mzee akanipa haja ya moyo wangu. Kwa mimi sina.
Kwa nini maprofeti hamtaki kwenda kusoma theology? Na kuna vyuo vyenu
Yes, na kwa mfano mimi Jimmy, mimi naamini katika the fatherhood and sonship anointing, yani baba na mwana. Mwanzilishi wa neema ya kinabii ni Elia. Elia alikuwa na mwana anaitwa Elisha. Ile doctrine, ile origin ndio manabii tunataka tuiendeleze. Sio hii ya kunipeleka darasani kusoma na nini na nini na nini, which is good, it's fine. Sio unaongeza kitu, lakini sio necessary.
kwako wewe,
Personally, mimi sio necessary. Kwa sababu mpaka sasa hivi nimefanya makubwa sana bila hiyo kitu.
lakini knowledge ni ya muhimu sana, inakusaidia kwenye swala la management na vitu vingine, kwa sababu huduma inakuwa kubwa ile.
Ninayo. Sasa angalia sasa. Nimependa hiyo kauli yako. Angalia mimi nilipo leo. Nini kimenifanya ni manage ministry mpaka leo? Mimi ministry yangu inakuwa Njoo, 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 come and sit up, angalia.
I know, I know, I know, I know. I know.
We govern a ministry, yani tunaiondesha kama nampenda Nabii Mkuu Jodeva anasema serikali ya mbingu.
I know. Serikali ya ufalme wa mbinguni.
Ehe, sasa ile serikali na sisi tunaimaster. Tuna run. Kuna mtu mmoja akasema unaongoza taasisi. Akamwambia kweli kabisa. Yani everything is organized. Mungu ana uwezo, Jimmy.
Mkubwa.
Hata hivi wewe kukaa na mimi hivi ni neema.
Ni neema ya Mungu.
Yaani tupo hapa. So mimi na sio mbaya, labda mbeleni nitakuja kusoma. Unajua tunasoma for the sake ya kupata vyeti na nini na nini, heshima nini, sawa. Lakini kuongoza kundi, Musa aliongoza mamilioni ya watu jangwani kutoka Misri kwa Farao bila cheti.
Ya watu bila cheti.
Yule Mungu yuko wapi? Bado yupo.
Okay. Tukiwa tunamalizia hapa, maana leo kwa mara ya kwanza umeweza kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Sidhani kama kuna mahali popote ambako leo kuzungumza haya ambayo tumeyazungumza kwa muda mrefu hapa.
Hapana. Ndio.
Ninaamini sasa hakutakuwa tena na maneno. Nadhani wote watakaofuata sema jamani, majibu mtayapata hapa.
Hakutakuwa. Yes.
Unajiona wapi kwenye huduma yako baada ya miaka 3, 4, 5 hapo mbele?
Kwanza tunapanua wigo wa ministry. Tunapanua sasa hivi tuna ministry Dar es Salaam hapo Mbezi, and then tuna Iringa, alafu tuna Moshi na Arusha, alafu tuna Dodoma.
Ndio. Ndio. Sawa.
Mwezi wa 7, na kama nilivyokuambia, tutakuwa tunaenda Nairobi, Kenya kufungua huduma.
Sawa. Ndio. Huduma.
So mimi nipo kwenye kutengeneza wana, alafu niwape mahali pa vituo kupanua wigo wa ministry, lakini pia injili. Nina watoto wengi wenye vipawa, karama, manabii na mitume, basi mimi kwangu ndo wako wengi sana. Yaani mimi ni prophet ambaye unajua kuna ile twende kwa prophet akatuombee na shida zetu akatutabiria akatupe, alafu kuna twende kwenye chuo. Mimi ni kama chuo pale. Yaani people are learning kuja kuongoza mataifa, kuongoza watu wa Mungu. So nina watoto, kwa hiyo mimi najiona kwenye kupanuka ki branches, lakini pia kugusa maisha ya watu wengi zaidi, kwa sababu sasa hivi tuna worldwide audience, tunaangaliwa duniani kote.
Sawa sawa.
Jumapili tukiwaga live, mataifa mengi yana connect.
Okay.
Na uzuri wetu sisi tuna lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata South Africa, Mjerumani, mnani, wazungu wanatuangalia.
Nani, nani, nani? Yeah.
So hiyo ni, nadhani hiyo ni plan ya msingi sana, lakini pia kuwa baraka katika jamii. Nikiwa naongelea kuanzisha wanaita foundation ya charity kwa ajili ya misaada ya hapa na pale kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Sawa sawa. Yes. Amen. Haya, mimi nakushukuru sana Prophet kwa muda wako.
Amen.
Tumetumia zaidi ya lisali moja hapa kueleza mengi.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Na ninakuona mbali, ila mimi nanyenyekea sana mafuta ambayo Mungu amekupatia.
Amen. Amen.
Mimi ni mtu ambaye ninawapenda na ninaheshimu kitu ambacho Mungu amewapa.
Ndio.
Na next time tukija kupata nafasi tena, najua haitakuwa hapa, inaweza ikawa kwenye hekalu moja, sehemu ya kuzungumza, nitakuwa nikikuhoji kuhusiana na company zilizokuwepo kwenye church yako zilizokuwa zinafanya kazi, na kuona ukiwa na magrupu ya directors ambao unakutana nao ambao wakifanya shughuli tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Kwa hiyo ninaamini itakuwa ni wakati mzuri sana na tutazungumza mengi kwa wakati huo.
Amina.
Lakini kwa sasa nakushukuru kwa muda wako. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu aendelee kukutumia.
Amina.
Na najua maswali yako wengi, wengi wengi watauliza maswali kwa sababu ya age yako, lakini Mungu anamtumia mtu ambaye usiyemdhania kwenye maisha ya hapa duniani.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Nakushukuru sana kwa muda wako wote ambao umekuwa ukitazama exclusive interview ambayo tumezungumza na Prophet David Richard juu ya maisha yake kwa jumla, na hii ilitokana na maswali mengi baada ya yeye kuposti video kwenye Insta story yake akionyesha clip wakati akiimba Bongo Flava, na ameeleza vingi sana alivyopitia huko nyuma. Kama una chochote tuandikie comment yako hapo chini, Mungu atakuwa amekubariki. Lakini pia ukimtia moyo kwa safari yake ambayo bado ni safari ndefu. Mungu akubariki sana na asante kwa kuitazama Chomoza Clouds TV.
Toa taarifa mwenye umiliki kamili mtandaoni. Evans Cars, The Informer, Chomozani. Atakupeleka kwenye dakika 15 za burudani za gospel barani Afrika, Ulaya, then anakudondosha nyumbani Tanzania. Weka kikombe cha chai mezani, sogeza remote ya TV yako, pokea upako wa stori kamili za burudani za gospel. Chomoza tunasema tunayo nguvu. Ndiyo.